Bongo bado sana, yani kwenye upande wa influencer management, yani ni gap kubwa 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 kupita kiasi.
Kuna gap kubwa sana kwenye upande wa influencer marketing.
Kubwa sana. Yani kama wewe unaanzisha entity yako ya influencers management, yani unaweza ukapiga hela sana, lakini inahitaji nguvu na moyo push na wale watu, kwa sababu mtu ambaye ni superstar, kumbuka, anakuja na kiburi.
Nguvu sana
Leo hii nikimchukua Tx Dullah afanye content, yule jamaa anaweza akapost let's say one hour, within one hour ikawafikia watu hata watu 12,000.
Tx Dula, yeah. Watu 12,000, yeah.
Sasa wewe imagine one hour yako wewe ukifanya traditional marketing, utoke na labda PA yako, unaona, unapiga labda gari, una drive, unapiga kelele, watu wangapi wata pay attention kwenye ile PA yako unaoifanya?
Yo, kuna watu wengi wanaamini kwamba kuwa content creator sometimes the only way ambao unaweza ukagenerate pesa ni kwa kulipwa na zile social media platforms ambazo unafanya nazo kazi.
Mtu kama Basil PK yuko, yeah, he's good, he's really good.
Baba Zil PK, of course, yeah, the guy anafanya vizuri sana sasa hivi.
Anafanya vizuri sana na ana maendeleo yake kama kijana nimeyaona.
Kabisa.
Mtu mwingine ambaye I can say from afar ni Dani.
Dani, ya branding Dani, yuko vizuri sana.
Dani naye, Branding Dani yeah, anafanya vizuri pia. Hizi entity zote siku hizi zitahitaji kwa namna moja au nyingine brand yao iwe spoken of. Kwa hiyo inabidi mtu awepo kuongelea kwa niaba yao. Ehe, au labda content creators wafanye kitu kwa niaba yao. So definitely you see the gap sana.
Yeah, yani ndo of course wote tumepita chuoni, masomo kama ya marketing tumefundishwa, lakini sidhani kama tumefundishwa in a way ambayo inamprepare mtu kuweza kuadapt mifumo ya kiutendaji ya namna gani digital economy sasa hivi inavyofanya kazi.
Last time they walisema kwamba hata content creators inabidi walipe tax.
Yeah. Na ndo kitu ambacho sasa hivi TRA wanakipambania sana.
Yeah. Wanapambania, tunajaribu kuangalia mazingira shawishi ambayo inaweza kumfanya mtu mpaka kukubaliana na hiyo situation.
Yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza akakaa tu nyumbani sema, "Ah, mimi nilipe kodi, nimejipambania mwenyewe, wengine hawajanifanyia chochote." Tunaangalia mazingira wezeshi kutoka kwenye mambo ya kutoka serikalini na vitu vingine, lao hata private, unatoa hata NGOs, inawezesha vipi vijana kama hawa waweze kujinyanyua sasa. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo lazima uangalie miundombinu yake, infrastructure zake, education systems, wanabidi uangalie sijui other kind of policies ambazo zinaweza zikawa guide, zikawa favor.
Zikawa favor especially kwamba hata inapokuja time ya kulipa zile kodi inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari kuna mifumo ambayo tayari kuwezesha ambayo tayari umeshatengenezewa.
Ni rahisi, ni rahisi.
Yo.
Mambo vipi kijana?
Mambo vipi mzee?
Shwari? You good?
Shwari. Tumekutana tena.
Ah, tena kwenye, yes.
Elimu Flix. Kama kawaida mzee.
Leo inabidi uni collab kaka.
Ya, lazima, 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 lazima.
Lazima uni collab kaka. Afu itabidi uwe member.
Yeah. Ah, kabisa lazima. Ah, mimi tangu sikia kwanza unaanza hii kitu umeona tumenani wote. Safi sana mzee.
Kabisa. Kwa hiyo itabidi uwe member kaka.
Safi sana. Conversation ya mwisho watu walionekana kuwa na walikubali sana yale madini ulioyatoa, especially ile ya mambo ya Alibaba. Nilipata feedback nzuri sana, watu walikuwa wanasema kwamba uliwapa feedback nzuri kuhusiana na hospitali za hospitality ya wafanyabiashara wa Kichina na Kibongo, ilikuwa poa sana.
Yeah, sure. Asante sana for that.
Yeah.
Yeah, japokuwa tulipata vile vile na challenges na watu walihoji kuhusiana na mambo ya social media. Nafikiri hatukuweka vizuri sawa na nini, especially kwenye upande wa AI kwa namna fulani. Hatukuweka vizuri sana. Tumeongelea, tuligusa kwa uchache.
Yeah.
Kwa hiyo tulipata kidogo a little bit of questions. Kwa hiyo itabidi tuandae moja specifically kuhusiana na revolution ya AI in general.
Questions zima AI in general.
Kwa hiyo tunabidi kujua wangapi wako interested, alafu tunaweza tukafanya moja kali sana.
Yeah, kweli kweli. So leo mezani tuna nini leo?
Upande kwa sasa hivi nimeona kuna changamoto kubwa kwenye jamii ambayo sana sana imebase kwenye upande wa ajira.
Ajira, ajira, of course, yeah.
Ajira kidogo sasa hivi imekuwa changamoto kwa vijana na hii inaleta pressure kubwa. Last time nimecheki kuna moja ya videos nilikuwa nimeona mwamba hadi anatoa machozi kuhusiana na amesoma something like electrical engineering lakini hajafanyikiwa kupata ajira.
Ajira, yeah.
Na watu kwenye comment wakawa wamembeza, wengine wamemwonea huruma, wengine wamembeza. Of course kwenye comment section can be wild to you au inaweza ikawa with kind of warm, unaona.
Yeah, sure.
Kwa hiyo jamaa alikuwa wamembeza kwa kiasi fulani, akamwambia kwamba wewe umesoma electrical engineering na umeshindwa kujiongeza kwenye namna ya kujiajiri na nini, toka nenda sijui site tafuta.
Yeah.
can be easy to say, lakini sometimes kwenye execution, yeah, inaweza ikawa ni ngumu.
Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Yaani ukiwa nje ya nanili ya situation, kuongea ni rahisi sana, yani kutoa solutions ya vitu ambavyo hujawahi kuexperience ni rahisi sana. Maana tafute kazi za nini, yeah, sure.
Of course, ndo yale yale mambo ya mchezaji akiwa uwanjani na mshangiliaji akiwa jukwaani, yani vitu viwili tofauti.
Na shabiki sote unaona kama mpira ni mwepesi sana.
Exactly.
Unaona kama vile aliye ndani ya chezi. Yeah.
So kwa kufikiria hilo, nimeona tuangalie, tugusie hata opportunity hata moja ambayo sasa hivi ambayo ni mtu anaweza akapata.
Yeah. Na ambao pia tumeona kwamba imekuwa kwa Tanzania imeanza kupata, yani imeanza kukua.
Imeanza kukua, of course, na imeanza kuonyesha mizizi.
Kukua, kukua.
Na last time tulikuwa na moja ya bosi zetu, yeye alikuwa anasema kwamba akiangalia kwenye timu yake ya marketing, anachokiona baadaye ni watu kujiajiri, lakini vile vile anaona uwezo mkubwa sana katika timu ya marketing kwa upande wetu, na pale amejaribu kugusia kila mmoja jinsi gani anaweza kajiajiri kulingana na position yake.
Na position yake.
Na kikubwa zaidi kinachoweza kuleta huu msukumo ni kwenye upande wa gap iliyopo kwenye upande wa social media au kwenye upande wa online marketing.
Online marketing, yeah, online marketing.
Online marketing kidogo sasa hivi
Yeah, yani sasa hivi tumeweza kuona kwamba online digital economy imeanza kukua sana, especially kwamba tumeweza kuona transition nyingi kwamba biashara nyingi sasa hivi zinaendeshwa digital, yani. Yani kuna watu wanaendesha biashara from scratch, from the day one anatumia mitandao ya kijamii mpaka anakuwa mtu mkubwa, yani like kwa kutumia tu mitandao ya kijamii anapata nanili
kabisa. Exactly. I remember like 6 years ago, six, I think six, if not five, kulikuwa kuna jamaa wangu mmoja alikuwa anapost, anatupostia kwenye group la WhatsApp, anatuambia kwamba, "Hey jamani, naombeni mnifollow, naombeni mnifollow, naombeni mnifollow." And mimi nilimfuata DM kaambia, "Bro, why do you want followers?"
followers.
Nikaniambia, "Why do you want followers so bad?"
Yeah.
Jamaa akabidi anipigie, akaniambia, "Mwanangu, wewe hujui what's coming. Yani sasa hivi inabidi uwe na followers wengi ili uweze kukua."
Yeah, of course hata mimi nakumbuka like 5 years back kwamba mtu yote ambaye anataka kuanzisha biashara, especially online, anakuambia, "Bana, maybe ninunue account ili niweze kupata ile trust ya watu."
Exactly.
Yeah, yani kwamba naamini kwamba nikiwa na followers wengi itakuwa ni rahisi kumconvince mtu kununua bidhaa yangu kwa urahisi kwa sababu tu nina followers wengi.
Of course, kweli.
Wakati kwa mimi, kwa mtazamo wangu, mimi nahisi kama vile followers don't count sometimes especially kwa sasa hivi, kwamba mtu anaweza kuwa na followers wengi lakini yani I imply kwamba ndo utapata mauzo mengi, kwa sababu wale wanaokufollow sio wanunuaji most of the time.
Exactly.
Yani wale followers most of the time sio buyers. Mara nyingi unaweza kuwa mtu una account na nili followers wengi, lakini wale wateja unaowapata, let's say unawapata kupitia zile ads ambazo unazozifanya, wale wapya, lakini wale followers sio kabisa tena kwamba unaweza ukategemea kama potential nani customers wa products unayouza.
Exactly. Absolutely. Unajua kuna hata hivyo, kulikuwa kuna debating, kulikuwa kuna debating kuhusiana na watu jinsi gani wanapata wateja online. Mtu mwingine anaweza kana criticize kwamba nikifanya ads sana, hata kama nikifanya ads sana, lakini nachokipata sio. Lakini sasa the way you convey your message, how do you interact na customers wako online, yani that is very important. Na ndio maana that's why inabidi tufanye hii podcast, and I think this podcast can be the longest na ina mambo mengi sana.
Important sana. Yeah.
Definitely ulikuwa umeuliza hapo au ulikuwa umestate kuhusiana na digital economy, yeah, ambayo ni special, inakuwa na mambo mengi na content creators na easy advertisements na vitu vingi sana.
Digital economy. Mambo mengi. Ments na nini, yeah.
So leo tuta base on few things.
Leo tu kwenye few, yeah, na ambao pia ambao tutaangalia kwenye upande wa creator economy, like how creator economy iko sasa hivi, especially katika upande wa Tanzania, sababu tumeona kuona sasa hivi sana kumekuwa na nani, content creators wengi, influencers wengi ambao wengi wanapata brands, yani wanapata brand deals kubwa kubwa, yani like kwamba sometimes kampuni kubwa inaamini mtu mmoja kuweza kurepresent bidhaa yao, kitu ambacho kwa miaka ya nyuma kilikuwa sio kitu ambacho tumekizoea.
Yeah. Sana sana. Yeah, exactly. Exactly. Na everything that comes in zinakuja na opportunities zake. So kama hii sasa hivi online advertisement imekuwa na nguvu zaidi even kuliko hata traditional with so the economy is growing and it's growing pretty fast.
Opportunities, yeah. Yeah, kabisa kabisa. Yeah, kwa sababu hata nakumbuka uniambia kwamba like sehemu unapofanyia kazi kwamba like ni kampuni kubwa ambayo unapofanyia kazi, kwamba uniambia kwamba sometimes kwamba Mkiwa mezani kwenye maamuzi ya sehemu gani muweze ni channel ipi mchague katika kutangaza bidhaa zenu, mna mostly uliniambia kwamba mna prefer creators rather than nani traditional media kama let's say TV na radio.
Na Yeah.
Hiyo imekaje?
I would say this, mimi leo hii watu wengi sana nakaa kwenye mtandao, si ndio?
Yeah.
Leo hii nikimchukua content creator fulani ambayo kidogo anasikilizwa au ana mifano halisi, let's say kwa mfano labda nikasema, let's say nimchukue Tx Dullah afanye content, si ndio?
Mfano kama tumia tu mfano halisia. Tx Dullah, yeah.
Tx Dullah yeye nikiangalia pale fanbase yake na watu wana interact naye au number of views ambao post yake inaenda, yule jamaa anaweza akapost let's say one hour, within one hour ikawafikia watu hata watu 12,000.
Watu 12,000, yeah.
Ikawa nafikia watu 12,000 within just one hour. Sasa wewe imagine one hour yako wewe ukifanya traditional marketing, utoke na labda PA yako, unaona, unapiga labda gari, una drive, unapiga kelele, watu wangapi wata pay attention kwenye ile PA yako unaoifanya? Yes.
Yani ya PA, na ukiangalia PA iko more concentrated.
Yeah.
Mfano let's say kama uende ukafanye PA let's say Mbagala, maana yake ni watu wa Mbagala tu ndio utakuwa una target.
Exactly.
Lakini mfano kama ulivyosema, ukimtumia mfano let's say Tx Dullah, Tx Dullah ana followers kutokea sehemu mbalimbali, na hao watu 1,000 au tuseme labda 1,000 ambao amepata ndani ya dakika 2 wako yani wamesambaa kila sehemu yani.
Mbalimbali. Sana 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 sana.
Kwa hiyo ni rahisi kuna nili.
And also when it comes to advertising, unaona there's advertising based on objectives, si ndio? Kuna for reach, unajua, for engagement, for followers. Hizo zote yani zinakuwa zina different kind of outputs, yani kwamba jinsi gani unaweza ukapata results ni differently, unaona, japokuwa sometimes zinaweza zikawiana, lakini most of the cases zinakuwa differently. Sasa kama mfano kama umefanya objective yako ya reach, that basically utafikia more people within a very short period of time, na kama it's very interesting, it's yani watu wanaweza kaambiana, it spreads easily, unajua.
Time.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni very important sasa hivi kuangalia. Ndio maana tunasema kwamba content economy au digital economy is really growing pretty fast, na hiyo yani wenzetu wameshapiga hatua sana, na ndo maana wao wanalipwa.
Digital, yeah. Pretty fast, yeah. Yani sisi
Yani kuna namna wakifanya sijui content vipi, kuna namna wakisajili akaunti zao, kwa mfano wale watu wa TikTokers wa Marekani, sijui nchi zingine.
Zao, Kwamba content zao ni more easily monetized kwa sababu wao stage waliofika ni kubwa, kwa sababu most of the transactions, most of business zinakuwa conducted online.
Kubwa.
Kwa hiyo na matangazo inakuwa ni rahisi. Kwa hata matangazo yanayofanywa online ni mengi. Kwa hiyo zile income zinazokuwa generated katika zile online advertisements na nini ina favor wao kuweza kulipwa pesa kubwa. Ndio maana sometimes kuna mtu aliniuliza kwamba kwa nini hiyo content creator Bongo kati yani ni kwamba mitandao hailipi. Kuna watu wengi wanaamini kwamba kuwa content creator sometimes the only way ambao unaweza ukagenerate pesa ni kwa kulipwa na zile social media platforms ambazo unafanya nazo kazi. Baadaye utakuja kuongelea ni namna gani creators wanaweza kutengeneza pesa. Lakini kwa kugusia tu kwamba si tu kwamba unaweza zile platform ambazo tunazitumia, let's say ni TikTok, YouTube, kwamba ndo the only way ambao unaweza ukazi monetize. Kuna namna nyingi ambazo labda kupitia hizo brands deals ambazo baadaye tutakuja kuziongelea, endorsements kutoka brands na nini, vitu kama hivyo.
Utafanya. Sawa. So basically, as you said, so right now tuna gap ya hizi digital economy. Gap yake ni kubwa sana kwa sababu watu wengi hawana ufahamu into details what's the benefits, actual benefit ya hii kitu. Na tunaona kwa upande wetu sisi vijana wachache sana ambao tumekuwa nao, tuko nao, wamefanyikiwa kupitia hii kind of digital economy, na wenyewe wamefanyikiwa based on content creation.
Digital economy.
Yeah, tunaweza tuka mention baadhi ambao wamejaribu kufanya nao kazi au wamejaribu kuinteract nao.
Content creation.
Mtu kama Basil PK yuko, yeah, he's good.
Baba PK, of course, yeah, the guy anafanya vizuri sana sasa hivi.
Yeah, he's really good. Yeah, anafanya vizuri sana na ana maendeleo yake kama kijana nimeyaona, lakini vile vile we cannot expose them kwa jinsi walivyoendelea, lakini ni mtu ambaye ameendelea, amepiga hatua.
Kabisa. I mean, yeah, of course. Yeah.
Mtu mwingine ambaye I can say from afar ni Dani.
Dani, yeah, branding Dani, yeah, yuko vizuri sana.
Dani naye, Branding Dani, yeah, anafanya vizuri pia. These are kind of people ambao wanafanya digital, unaona, na wako more specific kwenye certain kind of content creating.
Contents. Yani kuna niche ambao wenyewe ambacho kitu pia tutakuja kukizungumzia baadaye kwamba unapokuwa mua kuwa mtengeneza maudhui wa mtandaoni, yani digital creator, lazima uchague niche ipi ambayo unataka Kujirepresent.
Exactly.
Mfano kama hapo tumezungumzia kina Basil. Basil ni mtu ambaye tunamfahamu kwamba ni mtu ambaye katika mambo ya mitandao ya social media, tech yuko vizuri. Branding labda kwenye branding dani, masuala ya mambo ya branding na marketing na vitu kama hivyo. Kuna watu tofauti tofauti. Kuna lifestyles ambao pia najua wewe, yani uzuri ni kwamba Andrew ni mtu ambaye ameshafanya kazi na creators wengi sana. Kwa hiyo anajua vitu vingi sana, atakuja kutuelezea.
So okay.
Yeah.
Sasa kuja kwenye ile global economy ya digital sasa. Let us take this kind of a picture. How many companies au zipo au entities zipo Bongo in Tanzania? Ziko nyingi sana.
Nyingi sana, nyingi sana.
I cannot even tell. Sijafanya research yake kujua ni labda sijui za taasisi za serikali ngapi, za private ni ngapi, lakini kuna kampuni nyingi sana za kibiashara zipo, ukiachana tu na hizi individual businesses. Kwa hiyo kama zipo nyingi, that means hizi entity zote siku hizi zitahitaji kwa namna moja au nyingine brand yao iwe spoken of. Kwa hiyo inabidi mtu awepo kuongelea kwa niaba yao.
Yeah.
Ehe, au labda content creators wafanye kitu kwa niaba yao. So definitely you see the gap, lakini ukijiuliza vizuri, hawa watu wamesomea hiki kitu?
Yeah.
Now that's where the case comes, kwa sababu kuna wengine ambao wamesomea online na wengine wamefanya masomo yao ya marketing per se, lakini ni bado iko old.
Okay. Marketing.
Unajua, sidhani kama mpaka sasa hivi Tanzania tumefanya marekebisho kwenye upande wa mitaala, especially ya chuo, labda ku upgrade kwamba this is the new system, let us abide to it.
Yeah.
Sidhani kama imefanyika hivyo, na kama imefanyika basi wengi wetu hatujui, lakini still these are the old notes that people still have.
Yeah.
Kwa hiyo we expect kwamba kama inafundishwa machuoni basi kwa udogo sana.
Yeah, yani ndo of course wote tumepita chuoni, masomo kama ya marketing tumefundishwa, lakini sidhani kama tumefundishwa in a way ambayo inamprepare mtu kuweza kuadapt mifumo ya kiutendaji ya namna gani digital economy sasa hivi inavyofanya kazi. Of course tunafundishwa zile general marketing concepts kwamba namna gani kujiposition, types of marketing, zile 4 Ps na ni vitu ambavyo ni more theory. Lakini pia nadhani labda serikali au people ambao wana involve katika policy making, mambo ya curriculum na nini, wangeweza kuimplement hizi, kwa sababu tunavyoona sasa hivi kama ulivyokuwa umesema, sasa hivi kuna graduates wengi ambao wanamaliza vyuo, na ajira kama tunavyojua ajira haziwezi kukava kila mtu, lazima kuna wengine lazima waweze wakashika sehemu fulani.
Yeah, of course. Of course.
Na sehemu kubwa ambayo nimeona kama watu ambao wanaweza wakaitumia wengi sana, ambao na wengi tunaona wanatumia, ni mitandao ya kijamii.
Of course, yeah.
Kwa hiyo nadhani kama serikali ingeweza kutengeneza mifumo ambayo at least zile mambo ya digital market na digital economy, watu wana namna gani wanaweza kutumia mitandao ya kijamii kuweza kujigeneratea na nini business na vitu kama hivyo.
Of course, of course. Of course. Last time they walisema kwamba hata content creators inabidi walipe tax.
Yeah. Na ndo kitu ambacho sasa hivi TTRA wanakipambania sana.
Yeah. Wanakipambania. Kwa yes, ni concept mzuri, lakini vile vile inabidi kuangalia kwa jicho lingine kwamba are you training, are you preparing a better infrastructure ya hawa content creators, mazingira mazuri, ehe, elimu yake.
Yeah, kwamba unawatengenezea mazingira mazuri ili waweze kupata hiyo, waweze kulipa hiyo kodi kwa of course kulipa sisi hatuko against na kulipa kodi, kulipaji kodi ni kitu ambacho ni very important kwa yeah.
Yani it's very very important, na tunajaribu kuangalia mazingira shawishi ambayo inaweza kumfanya mtu mpaka kukubaliana na hiyo situation.
Yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza akakaa tu nyumbani sema, "Ah, mimi nilipe kodi, nimejipambania mwenyewe, wengine hawajanifanyia chochote." Ah, ah. Tunaangalia mazingira wezeshi kutoka kwenye mambo ya kutoka serikalini na vitu vingine lao, hata private na hata NGOs inawezesha vipi vijana kama hawa waweze kujinyanyua sasa. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo lazima uangalie miundombinu yake, infrastructure zake, education systems, wanabidi uangalie sijui other kind of policies ambazo zinaweza zikawa guide, zikawa favor.
Zikawa favor especially kwamba hata inapokuja time ya kulipa zile kodi inakuwa ni rahisi kwa sababu tayari kuna mifumo ambayo tayari wezeshi ambayo tayari umeshatengenezewa.
Ni rahisi, ni rahisi. Maanake vivyo kuna agencies kibao wanavyofanya nao kazi, so that means there's a lot of things to deal with right now. Kwa hiyo kwangu mimi bado naona hii ni bonge la fursa kwenye upande wa ajira, unaona eh?
Yeah, sana ni sana sana.
Kwa hiyo inabidi tu mazingira wezeshi, inabidi watu kupata na then unaweza uka proceed forward na uka make a very big impact, very big impact.
Kabisa, sure kabisa. Kabisa, yeah.
So kwa kuliongelea hilo, kuna wengine wanasema kwamba vipi kwamba okay sawa, mimi sijapata yani infrastructure nzuri za kufanya content creation, maybe Maybe kwamba mimi nimejisomesha mwenyewe online, kuna Mwarabu huko amenifundisha namna ya kufanya vitu, au nimesoma mwenyewe madarasa ya Muhindi YouTube.
Kesho ni Online, yeah. Vitu. Yeah.
Umeona, nimeweza kupata hii knowledge, nimefanya mwenyewe mautundu yangu nini nini nini.
Yeah.
So that means kuna hao watu watakwambia, bwana, mimi huu mtaji wa kuanza kujilipia sina, ni mdogo.
Ni mdogo.
Yeah, labda sijui kitu gani, yani ataanza kutoa visingizio. Actually, digital marketing, it becomes more expensive as you go deeper.
Yeah.
Lakini in a niche unavyoanza, in a nutshell, unavyoanza kidogo kidogo, then inajenga basics ya wewe kuanza kuwa baadaye mkubwa zaidi. So naweza nikasema kwanza capital au labda kuwa na mtaji mdogo sijui nini, hicho kisio kupata kisingizio kwa upande wa digital economy.
Hapana. Kwa sababu kama unaweza sababu una simu, una bando. Yaani kwa sababu digital economy ni kwamba ni namna gani tu ya kuweza kuingia ndani ya ile digital na kuweza kuwa nani. Kama unaweza una simu, una bando, unaweza kutengeneza vitu na ukavishia mtandaoni. Yaani hauhitaji kuwa na mtaji mkubwa sana, sababu mara nyingi watu tunapokujaga sana kwamba vijana kujiajiri, lazima kwamba kitu kikubwa kinachokuwa raised ni mtaji. Of course biashara nyingi zinahitaji mtaji.
Inahitaji mtaji sana.
Lakini faida ya nani digital economy ni kwamba huhitaji mtaji mkubwa sana kuweza kuanza business.
Definitely. Yeah.
Unless sasa kama ni kwamba una biashara ambayo inabidi uipush, kwamba lazima uwe na mtaji wa kuanzisha biashara iweze kuipush kwenye digital.
Ni biashara.
Lakini kama una knowledge kama ambayo tayari umeshaipata kichwani, unaweza ukawa una share some different knowledges mbalimbali kwa kutumia tu simu yako na dola yako, una rekodi vitu ambavyo unahisi kwamba vinaweza vikamsaidia mtu wa pili ambaye anakutazama, ambaye anaweza kukulipa kupitia hiyo skills ambayo wewe uko nayo.
Exactly. Lako?
Zote hiyo kwamba umeweza kuitumia digital economy na kuweza kukunanili.
Exactly. Exactly. So cha kwanza hapo tumekiangalia, kama umeangalia ni naweza nika summarize. Cha kwanza kabisa, mtu mtaji ambao wewe unatakiwa uwe nao. Kwanza uwe na kujiamini kwamba you can really do this. Yani unaweza uka stand out au ukatoka ukajitokeza on social media and say something.
Medias and say something, yeah.
What are you going to say? That's another thing. Kwa hiyo hapo tunaangalia knowledge.
Knowledge.
Kwa hiyo hapo labda kama you portrayed before kwamba kuna mambo ya knowledge gap. What do you know what other people don't know? Umeona, eh? Sometimes we can say, not all the time, but we can say sometimes knowledge ina nguvu, ina part yake.
Ina nguvu sana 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 sana.
Kwa hiyo unaangalia gap, what do people know and what do people don't know. Kwa hiyo wewe unajaribu kufikisha maudhui gani? Vile vile unaangalia what people's interest.
Interesting.
Wewe target yako ni watu wa interest wa namna gani?
Aina gani?
Kwa hiyo unaweza ukakuta wewe labda ni comedian, so you look for the right audience ambao wewe unafikisha.
Audience, yeah.
How do you pitch your comedy stuff? Yani jinsi gani wewe mwenyewe unajiposition kwenye comedy? Is it too ugly that people can dislike you, au is it too good?
Na ndio maana hata mtu kuna mwingine anasema kwamba comedy, labda uchague comedy aina fulani. Mfano kuna mtu ambaye anafanya, mtu kama Leonardo. Leonardo nini nimempenda sababu Leonardo anafanya comedy, lakini most of the comedy zake ni ambazo ni ametarget watu ambao ni more yani ni zile smart comedy. Yani hata comedy zake anazozifanya sometimes ametarget watu ambao wanauelewa mambo ambao naweza kusema si ni smart. Yani unajua kuna zile comedy ambazo ni za vituko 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 kweli, lakini kwa za Leonardo naona kwamba comedy zake ni more smart. Kwa hiyo the point yangu ni nini? Kwamba ile niche ambayo unaichagua kuweza ambayo unataka ikupresent katika social media, bila uchague ile nani kwamba unataka kutarget mtu gani. Kwa sababu ukitaka kutarget kila mtu, mtu mwingine bana anafanya content, anaanza kufanya content za kila kitu.
Exactly.
Kwa sababu mtu anashindwa kujua sasa wewe tuku place wapi.
Kila kitu uweke wapi?
Kitu ambacho pia baadaye tutakuja kukizungumzia. Nakumbuka uniambia kwamba sometimes mnapokuja time ya kuchagua, mnapokuja kuchagua creators wa kufanya nao kazi katika especially kupresent brands, hicho kitu mnakiangalia kwamba wewe creator amejiposition kwamba anatengeneza content za aina gani, kwa sababu hizo ndo zitakuja kusaidia kwamba ni mtu gani mchague na mtu gani msimchague.
Exactly.
Sasa mtu creator akijikuta anatengeneza content za kila mtu, atashindwa kujiposition na atashindwa kujitambulisha kwamba anatengeneza content za aina gani.
Exactly. Kwa hiyo hapo baadaye utakuja kuona kwamba wewe mwenyewe tayari umeshachagua niche yako, your target market. Lakini vivyo whom do you want to find you? Nani unataka kutafute wewe?
Yeah. Akutafute
Je, ni makampuni ya simu? Je, ni makampuni ya magari?
ya magari, lifestyle, vipodozi, sijodozi, make vitu nini,
Au je ni sijui lifestyle, vipodozi? Who exactly? Kwa sababu ukishajua who exactly unataka akutafute, then una base na hizo kind of contents.
akutafute content.
Umeona? Kwa hiyo
Kwa sababu aina ya content ndo zita justify aina ya audience wanaokufollow, na aina ya audience wanaokufollow ndo inaweza kumsaidia, ita justify brand kwamba tunataka tufanye kazi na huyu kwa sababu ana audience ambao ni potential customers wetu.
absolutely. Na huyu
Mfano kama ni kampuni ya vipodozi, let's say mfano Black Angel, anaamini kwamba huyu creator anatengeneza content za urembo, let's say cosmetics.
Urembo, beauty.
Kwa obvious hata audience wanaomfollow ni watu ambao wanapendelea hivyo vitu. Kwa ni rahisi hata tukimpa product yetu aweze kuiendorse au kuielezea, itakuwa ni rahisi kufikia watu sahihi.
Yeah, beauty and fashion. Aye, anaaminika kuliko yani kuliko kufanya different kind, yani tofauti kabisa. Yani unakuta mtu anafanya a different sector na anakuja kutafutwa na sector nyingine tofauti.
Ni tofauti, eh.
Hiyo ni unless otherwise, hiyo ni campaign fulani ambayo
Mambo ni more specific kwamba mnataka mnanilie
kwa hiyo hivyo vitu lazima tuviangalie. Kwa hiyo watu wanavyosema kuhusiana na mtaji, tunaweza tuka criticize kwa namna moja au lingine kwamba you need to have the knowledge, you need to have the skills, you need to have the confidence ya kwako wewe mwenyewe, na vile vile you need to know whom do you want to find you, nani wakutafute wewe at the end of the day.
to find you,
Sawa. Na kitu kingine ni consistency, kwa sababu hauhitaji kukata tamaa. Unaanza leo na viewers watano, kesho viewers 20, ina grow like that.
Watano, eh. Kabisa.
Kwa hiyo you don't need to kukata tamaa kwa namna yoyote ile.
Kata tamaa mapema, eh.
Kwa hiyo hiyo ndo part ambayo mtu unabidi uplay wewe mwenyewe kama wewe. Sawa. Je, part ya watu wengine sasa tunaongelea kama serikali ina part gani kwako wewe baadaye? Unaona? Au serikali sasa hivi inabidi iplay part gani? Kwa sababu sasa hivi naona watu wako busy na mambo ya uchaguzi na nini, lakini maybe kama watakuja kuona this kind of podcast, maybe wanaweza kalifikiria tena. Kwa next time inabidi kufikiria namna gani ya kuincorporate hii kind of digital economy kwenye shule, kufundisha students kuhusiana na hii kitu, sababu this is very very deep.
Digital economy. Students, yeah.
Yani hii inajitegemea degree yake kabisa, specific.
Kabisa, yani kabisa. Kabisa. Yani iwe ni nanili ambayo inajitegemea kabisa, digital economy.
Kabisa kabisa, kwa sababu hii yenyewe iko pana sana. Kuna sijui hii online marketing yenyewe, ukiachana na content creation, kuna ile content management, sijui nini, a lot, a lot, a lot.
Management, namna gani ya kuweza kuanalyze insight zile nanili insights na nini. Yani nikasema kwamba digital marketing inabidi iwe ni course special tu, yani iwe ni special ambayo ni more specific vyuoni, kwa sababu ni kitu ambacho sasa hivi kiukweli ni cha muhimu sana katika sekta tofauti tofauti.
Yenyewe inajitegemea vyuoni. Exactly. Sasa kwa mfano kama tunakuja kwenye hiyo, labda serikali unaishawishi labda ije na kozi yake, degree program. Unajua kuna degree program zingine mtu anasoma lakini unaona kabisa hapa kupata ajira hapa mwanangu.
Ni kabisa, ni kabisa.
Hatuwezi tukazisema kwa sababu of course hizo wanaita sometimes ni ugali wa mtu.
Yeah. Wewe ule ugali wa mtu.
Sasa we cannot justify that, lakini wewe mwenyewe you know kwamba hii kitu nasoma tu kuridhisha wazazi au kusoma tu kupeleka siku mbele, au niliweka kwenye options zangu imeingia tu bahati mbaya imetokea hivi, japokuwa there is options za kuchange course, lakini still unaweza kukuta kidogo bado kuna ugumu.
Siku mbele. Kabisa.
Kwa hiyo sasa kama kweli inaenda kuanzishwa program, degree program ya namna hii, so what do we expect people to actually consume based on semesters? Mi naomba kwanza hapa ni refer kwa kitu ambacho kidogo nilijaribu kukiona.
Okay.
Yani hapo kwa mfano kama hii course unaipa kipaumbele, labda inafundishwa, huwezi amini hii course inaweza ikamaliza miaka 3 au mpaka 4 ukiifanya intensively.
Kabisa.
Na kama unaenda labda kwa first year of course utaanza na fundamentals za marketing.
Yeah, of course, yeah. The marketing, yeah.
Una introduce marketing na business principles zake. Umeona? Kwa hiyo mtu anaelewa ile general marketing perspective.
General, yeah.
Alafu unakuja kwenye fundamentals za communication na media studies. Kwa hiyo inaweza ikamsaidia mtu, anaweza akasoma kuhusiana na kujua how to communicate easily. Na mara nyingi hii communication skills pia inafundishwa kwenye different kind of programs.
Yeah.
It's an important skill kwa sababu unapokwenda kuajiriwa, unaenda kujiajiri, lazima ujue mwenyewe how do you communicate with.
How do you communicate on the industry ambayo umenanili?
Yeah, lazima communication is key. Kwa hiyo that's very important. Alafu kuna mambo ya information technology. Kwa hiyo lazima uelewe kuhusiana na digital tools available.
Digital, kwa sababu digital is more, tusemeje kwamba lazima mambo ya ufahamu namna kuoperate zile nanili.
Ufahamu basic. Yeah. Lakini vile vile tutakuja kwenye skills za kufanya tafiti, writing researches and reports as an introductory.
Unaona, kwa sababu unajua hivi vitu vile vile lazima ujue kwa nini una fan base wa namna hii, lazima ufanyie tafiti kwa nini watu wako wame unfollow, kwa nini watu wako, let's say, wamenunua sana product hii kwa mwezi huu na hii product hii isiuzwe. Umeona?
Zile follower psychologies, mambo kama hayo, kwamba kwa nini hawa, kwa nini hii content imetengeneza imepata followers wachache au likes chache, ni yani zile kwamba
Skills zile important writing skills za research, lazima huyu unajua hiyo kitu, umeona, eh? Lakini kitu kingine ni statistics. Hii mambo ya hesabu pia like, ni muhimu kwa sababu haishi tu kupost, inaishia vile vile mpaka na analysis.
Hesabu, Ni muhimu sana. Kama kwenye nani episode iliyopita ulisema kwamba digital marketing ina involve pia some maths inside, mahesabu ndani mule.
Mahesabu ya kutosha tu yapo, so hiyo yenyewe pia vile inahitaji hiyo kitu. Ingine unaweza kukuja tena kwenye hiyo hiyo first year, lakini unaweza kukuta kwenye semester nyingine ukasema labda principles of advertising and promotion, umeona? Kwa hiyo unaangalia how you do advertise, how you do some promotion on your contents online, unaona? Kwa hiyo it's a very different world. Kingine unaweza kuja labda kwenye consumer behavior na psychology, or how sasa how people ambao wanataka kuconsume your product, psychology zao zikoje.
Ziko vipi?
Kwa sababu kuna kuja, unajua sometimes kwa mfano labda kwa mfano KFC. KFC wanauza crushes, wanauza kuku, chips, nini, lakini sasa unaweza ukakuta ukiangalia kuna product yao pale inanunuliwa sana asubuhi au kuna product yao inanunuliwa sana jioni.
Kuku. Jioni.
And you need to know the reasons why. Umeona? Kwa maana kuna moja hivi nilikutana nayo study moja inasema kwamba jamaa ali find out kwamba why people get to buy some kind of drinks asubuhi, umeona, ambazo ni zile take away, of course people will be driving. Ehe. Kwa hiyo sasa wengine hawawezi kununua coffee kwa sababu wakikutana na traffic jam wakiwa wanakunywa coffee, definitely itakuwa cold, alafu it won't.
Coffee. Cold.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku anafika sehemu anapokwenda, hajamaliza, au unakuta hajamaliza kwa sababu it's already cold, umeona? Lakini vile vile mtu kama huyo ana prefer labda anunue crushes, umeona, hata kama ni asubuhi, lakini anaona, ah, mpaka nifike ofisini, itakuwa tayari yani nimeshamaliza, mdogo mdogo nini, inakuwa nishamaliza.
Msha nani? Mshamaliza.
So, hawezi kwenda pale akaenda eti asubuhi anunue KFC hata kama ana njaa, asubuhi anunue kuku sijui ana. Sometimes unajua inakuwa ni ngumu while driving and eating.
Yeah, ni ngumu ya.
Kwa hiyo ni bora ile mtu ana sip anaweka, ana sip, yeah.
Anaweka.
Na kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo you need to understand, na basically hizo ndo kama bado narudi bado inawiana na mambo ya research skills, lakini inarudi pale bado bado kwenye consumer behavior, kuelewa psychology ya consumer mwenyewe. Kwa hiyo nyingine vile vile unaweza kukuta sasa hapo ndo unakuja labda kwenye introduction ya social media platforms. Sasa hapo unakuja wanakuintroduce platform ziko ngapi na zinafanyaje kazi.
Zinafanyaje kazi?
Kuna mfano mmoja bosi wangu alinitolea, ni very very nice kwa sababu inakusaidia wewe kupata picture ya hizi social media platform. Anasema imagine wewe ni baba nyumbani alafu una watoto watano. So this nitaacha sasa kwenye audience wa comment hapo chini kuhusiana na what do they think. Kama wewe ni baba nyumbani, si ndio? Mtoto wako wa kwanza kama ni platform za social media, mtoto wako wa kwanza atakuwa ni nani? Je, atakuwa ni X ambayo ni Twitter, au atakuwa ni Instagram, au atakuwa ni Facebook, au atakuwa ni TikTok?
TikTok.
Any of that, mtoto wako wa kwanza anaweza kawa ni nani? Na kuachia swali wewe mwenyewe utafakari. Au mtoto wako wa pili anaweza kawa ni ana face gani? Je, yeye anaweza kawa ni Facebook, anaweza kawa ni Instagram, au anaweza kawa ni X, au anaweza kawa ni TikTok. Na je, mtoto wako wa mwisho anaweza kawa ni nani kati ya hizo platform? How does that person behave? Umeona? Yaani jinsi anavyo behave, wewe ndo jinsi unavyo communicate naye. Umeona? Kwa mfano, mimi nitatoa jibu la very simple. Mtoto wako wa mwisho tunaweza tukamrefer kama TikToker. Yaani yuko, yani amechangamka sana kuliko wengine. Je, Facebook anaweza kama mtoto wako wangapi? Sasa ukishajua hizo divisions, unajua jinsi gani ya kucommunicate nao. Kwa sababu huwezi ukapeleka communication ya Facebook X. Na ndio maana unakuta watu wengi sana wakipeleka communication ya Facebook Twitter. Yaani mtu watoto anacheka anasema, ah, watu wa Facebook wao.
Watu wa Facebook, of course.
Watu wa Facebook. Kwa hiyo
Of course kwamba kila social media ina lugha yake.
Ina lugha yake. Definitely kuna zingine zinapishana kidogo, lakini tutaona baadaye, umeona? Na kuna nyingine kama Thread. Nakumbuka last time nilikwambia na tukaongea kwamba huwezi jua ndani ya miaka 3 au 4 ijayo Thread isiwepo.
Of course, of course.
Thread inaweza isiwepo kwa sababu unakuta kuna vi-element wanavirudisha kwenye Instagram.
Instagram.
Kama ile reposting na nini. There is a way unaweza ukaona kwamba vitu kama hivi vinawiana, alafu anaona, "Ah, mbona hii doesn't make sense?"
Reposting na nini. Kwa hiyo tuseme thread ya Instagram ilikuwa tu ni kama tu ni hype tu.
Ya, ile ilikuwa tu mihemko naweza nikasema, lakini mtanisamee kama nimetumia lugha hiyo vibaya.
Ni mwemko. Kuna mtu actually kuna mtu anayetumia thread, let me know on the comment section hapo.
Kama mtu unatumia thread, tuambie kwenye comment section and tutakuangalia wewe unatumiaje huo mtandao. So kitu kingine vile vile utakuja influencer marketing. Sasa hili ni somo lingine pana sana. You need a podcast specifically for this.
Kabisa, influencer marketing.
Wewe umeshaiona, ushajua mtandao huu, mtandao huu. What influencers you would use kwenye different specific platforms. Umeona, eh? Na hii influencer marketing ni kubwa na inabidi ijadiliwe kiundani kwa sababu most of the people hawaelewi au hawajui namna ya tuseme sijui nifanyaje, ya ku provide service za content creation. Bado hawajawa familiarize na mikataba. Mikataba unayoingia ni ya kawaida sana.
Of course.
How do you manage a KOL? Yani wewe ukipewa sasa hivi mtu kama Ahmed Ali, una manage vipi?
Una manage vipi? Kitu ambacho na of course hicho pia video utasaidia, sababu kuna creators wengi wanafanya content lakini hawajui kitu nje ya content, vitu ambavyo vya msingi
Ana program zake, ana nini? Kabisa. Consistency kwenye aina ya content unazozipost.
unazozifanya.
Hiyo ni point ya msingi sana kwa sababu mtu mwingine leo anaelezea kuhusiana na product za simu.
Za simu.
Umeona, eh?
Siku zimeenda, pembejeo.
Kesho pembejeo.
Sasa
Kaka, mara umeenda umeingia fashion, mara umeenda mpira, unachambua mpira kaka.
fashion noga, unanili mpira, unachambua mpira.
Nini sasa? Tukuweke wapi wewe? Wewe ni Google, unataka kufanya kila kitu.
Kwamba kila kitu unajua.
Sio kweli kaka, sio kweli. Ana mkataba let's say na Samsung.
Ya Samsung.
Umeona, eh? Ana mkataba na Samsung. Lakini after 2 days unamuona amepost yuko na iPhone au yuko na Pixel.
Na iPhone. Vitu ambavyo tayari vina contradict mkataba wako. Mfano sometimes Samsung amekwambia bana, katika usionyeshe push product yetu.
Exactly.
Alafu on the timeline ya contract unakuja unaonyesha fans wako una iPhone. Sasa how do you push the product of the nini clients wako ambaye ameweza kukunanili?
Exactly. And exactly.
Vitu ambavyo pia wengi wafahamu pia.
Na ndio maana kuna even after relation. Yaani kwamba wewe unajua mtu mwingine anasema bwana, labda sema kama brand fulani imenitafuta, si ndio? Lakini sasa hivi imenikalia kimya. What mistakes you did before? Kwa hiyo inabidi brand iangalie hilo kitu. Kuna mistakes inawezekana ukawa umelifanya wewe mwenyewe bila kujua, umeona? Lakini brand inaweza isikwambie, isikupe hiyo feedback. So hivi vitu vyote yani inabidi kuviangalia yani kwa namna tofauti sana. I remember last time kuna mtu alikuja, umeona, tumeshafanya naye kazi. Maybe he was good, maybe he was not. Siwezi kusema.
Yeah.
Lakini sasa the fact alivyoongea, kuna namna ya kuongea politely. Alisema kwamba let's say ile bidhaa mlinipa, umeona, nilimpa mtu yangu fulani hivi aitumie. That's so wrong.
That's so long.
Very wrong. Kwa sababu mtu unaweza ukasema that means like you didn't need the product, unaona, in the first case. Yani umekuja kwa ajili ya pesa zetu.
Ya pesa, eh. Kwamba baada alivyopewa tu pesa ile product ya nanili aliyopewa ipush wala
Exactly. Yani, it doesn't matter. Yani akaachana nayo au labda umempa mtu.
Akai misplace na nini.
Alafu maybe sisi tulikupa, tulikuvalue wewe as somebody who is I. Kwa mfano mimi labda ningekuwa sasa hivi ni kwenye brand ya kupush brand za magari. Kwa mfano labda mimi niko under BMW. Wewe ni influencer, umekuja kwangu nimekupa BMW. Like kama wachezaji labda wa Madrid na nchi zingine wanavyofanya, wachezaji wale wanapewa yale magari kutumia, si ndio? As part of their contract. Kwa hiyo mtu amekuja amekupa hiyo BMW. Sawa. Wewe umetumia siku mbili tu ukasema bana, ile BMW bwana mimi nimempa bodyguard wangu. Tulikuvalue wewe as you are.
As you are, yeah.
Right now unakuja kwetu sisi umempa bodyguard wako. Au labda mimi ile nimempa pale, nimempa sijui labda dada yetu ya nyumbani.
Bodyguard.
No, it doesn't make any sense.
Yes.
Mwisho wa siku unakosa deals, unakosa vitu gani. Kwa hiyo ni upande mwingine. Hiyo ni topic nyingine inabidi tuje kudiscuss step by step.
Nyingine kabisa ujue tu, yeah.
Bongo bado sana. Yaani kwenye upande wa influencer management, yani ni gap kubwa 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 kupita kiasi.
Kuna gap kubwa sana kwenye upande wa influencer marketing.
Kubwa sana. Yaani kama wewe unaanzisha entity yako ya influencers management, yani unaweza ukapiga hela sana, lakini inahitaji nguvu na moyo kupush na wale watu, kwa sababu mtu ambaye ni superstar, kumbuka anakuja na kiburi.
Nguvu sana.
Au mtu ambaye kuna namna anakuwaga na kiburi au jeuri. Sio wote, lakini wengi wao ambao unaenda kudeal nao wana ego kubwa sana.
Ego zinasumbua sana.
Wana ego kubwa sana. Kwa hiyo lazima uwe na moyo kwa kuweza kuwa manage wale watu.
Kuwa manage wale.
That's why I said kwenye upande la huku, upande mwingine mtu lazima asome issue za mobile hizo na nini, influencer marketing, azielewe ziko vipi, how do they work out. Sawa? Hiyo ni umeona tena inakuwa ni subject, ni course hiyo of course.
Ni subject kabisa.
Ehe. Akiviolate contract na kwaje. Sasa baada hapo unakuja labda kwenye digital marketing analysis. Sasa hapa ndo kufanya zile Google Analytics, sijui analyze data, unafanyaje, unafanyaje, kwa sababu we already study statistics kwenye semester iliyopita. Haya, tunaendelea kidogo kidogo, tunakuja sasa hapo kwenye ku break down each. Kuna kitu inaitwa search engine optimization, hizi SEOs.
SEOs na nini.
Ehe, yani mwanangu, hicho ni kipengele kingine tofauti kwenye upande wa digital world. Umeona kwenye mambo ya search engine kwamba unafanya advertisement, ume search hapa neno Toyota, why does it bring SBT Japan na sio the other competitor? Kwa nini ya kwako iwe ya kwanza pale?
Iwe ya kwanza pale juu.
That's the optimization things ambazo mtu inabidi azielewe how to do with that. Kwa namna moja nyingine unaweza ukasema ni bidding au fitina ya chini chini. Ni kama fitna unaifanyia brand nyingine kwamba wewe uapie wa kwanza kwenye Google whenever people search you, hata kama ni mdogo kiasi gani.
Ndio kiasi gani?
Yeah, hizo ni fitna za chini chini. So you need to understand that. Kitu kingine inakuja labda kwenye paid sasa, paid ads advertisement. Watu wengi sana tumezoea kuingia hapa kwenye simu tuna paid nini nini, lakini ukiingia kwenye Meta systems for example, ukiingia kwenye Meta systems yenyewe mpaka ad yako inakamilika, there's a lot ume break down, yani umefanya vitu vingi sana mpaka ukapata ile target audience ambayo unawafikia wenyewe.
Sana. Hiyo ni shule nyingine nyingine kabisa, topic kubwa.
Shule nyingine tofauti. So unaona kabisa hii degree course ambayo imeshiba, yani kwamba mpaka mtu anatoka anabidi amejua vitu vingapi kwenye hiyo kitu.
Vitu vingi sana.
Nyingine ni kwamba kuna hili mambo ya podcasting, like the way you do podcasting, live streams, lazima mtu ajue.
Au vifahamu hivyo vitu.
This is very challenging. You remember last time we tried to do this, tumesumbuana sana.
Sana sana.
Kuna sijui hiki kitu kitokee, hiki kisitokee kwenye live stream, unafanyaje? How do you break points? Sijui fanyaje? Yani hivyo vitu ni vingi sana. So people need to understand.
Vingi sana. Na sasa hivi kama unavyoona sasa hivi kuna hizi TikTok live shops, watu wanauza bidhaa live kwa kustream. Kwa hiyo ni knowledge ambayo pia inahitajiwa pia watu wafundishwe wafahamu.
Wafundishwe. Na live stream ya YouTube ni tofauti na live stream ya TikTok, ni tofauti na live stream ya Meta ambayo utaikuta Instagram na Facebook.
Na TikTok kabisa. Instagram na Facebook.
Kwa hiyo unakuta kabisa, yani unaona hivi vitu yani lazima vifundishwe, mtu aweze kuvielewa kiundani zaidi.
Vifundishwe kwa vyuoni.
Yeah. So hiyo kitu kingine, na vile vile umeshaongelea issue za mobile marketing hizi za kama apps sijui na nini, unaweza ukafanya kwa kupitia applications mbalimbali. Sometimes you push your ads via apps. Kuna zile apps ambazo unakuwa as advertisement, download this app, sijui nini.
Download this app, yeah.
Yeah, those kind of things you still need to learn. Alafu vitu vingine ni kama digital marketing analysis, bado you still need to learn about that, kwa sababu hapa kuna kuset KPIs. Umeona bosi mwingine anakuambia bana, nipe KPI ya hii project.
Ya hii project, yeah.
Hii project let's say itachukua mwezi, KPI ni zipi? Let's say labda mwisho wa siku bosi bwana hapa.
Kwamba labda umeanzisha online campaign. What's the yani what's the nili return of investment, kama tutaweka pesa, what's the return of investment, zile KPI, matokeo na nini.
Exactly. Investment. Exactly. Lazima ujue what do you intend. Atakuuliza fan base yangu itaongezeka, utasema ndio. Kwa ngapi? Utasema labda kwa asilimia na kwa numbers pia. Let's say kwa mfano labda bwana, what about sijui nini, say engagement level ya kwangu itaongezeka? Ndio, itaongezeka kwa kiasi fulani. What about the conversions? Yani zile kwamba labda clicks to sales. Vipi? Inakuwaje? Utaona, umeona? Kwa mtu mwingine lazima anakuwa na study zile. If the number of people who clicked your ad labda ni 30, and the people who bought are 2. Kwa hiyo unaweza ukaona the ratios. So you need to study hivyo vitu vyote vinakuwa analyzed na lazima uone KPIs for that. Na kila campaign ina different kind of KPI. Na kila project ina different kind of KPI. So people need to understand how to set those things, how to track those things. Na nyingine labda hapa naweza nika maana vitu ni vingi, so I will just summarize nyingine. Nyingine kama strategic social media marketing planning of course everybody knows. Brand management, hapa kuna brand management and guidelines. Yani lazima ujue bwana, mimi brand yangu ni Apple. Apple standards zao zikoje?
Ziko vipi?
Mimi brand yangu ni Mercedes, brand zao zikoje? Mimi brand yangu ni sijui Audi, brand zao zikoje? You don't need to violate.
Ukiangalia vizuri, mimi napenda sana kutembelea page ya Range. Angalia page ya Range jinsi ilivyo, angalia the colors they use, angalia sijui the tone they use, the videos they use. Yani utaona tu kabisa kwamba this sio brand ya mchezo mchezo. Yani those guys, they monitor things. Kwa hiyo yani lazima uzijue hivyo vitu, brand management na vitu kama hivyo, reputation na nini, ni muhimu sana ili usiviolate. Nyingine ni customer relationship management, hizi replies na how do you get to conversate, kuwarudia, kuwafanyia maswali. Kwa mfano umefanya campaign moja, mbili, tatu, and you have the database ya watu ambao customers wako, unawarudia kwa kuwauliza maswali, changamoto ilikuwaje, sijui nini, wapi wamepata advertisement yako, amesikia wapi.
Maswali.
Bado tunarudi kwenye ile research skills ambayo tumejifunza mara ya kwanza.
Mara kwanza.
Exactly. So kingine labda ni nyingine labda hapa tunajifunza ni e-commerce, labda kama ku convert the online things, the way you push your ads to sales. Hiyo nayo e-commerce platforms, jinsi ya kuuza na vitu kama hivyo. Nyingine ni hapa ni content management, mambo ya create contents, kujua kupangilia ideas nini.
Pangilia ideas na nini.
So this is all these are semesters, course, yani programs ndani yake unazosoma.
Kwa hiyo niseme ni yani kwa mfano hata serikali ikiamua kwa mtaa, ni nani ambao ni kozi ambayo imejitosheleza kwa semester zote na itagusa kila kitu.
Sana itagusa kila kitu, kwa sababu huku kwingine vivyo unaweza kukuta kuna masomo ya AI peke yake, somo tu la AI, artificial intelligence. Maana siku hizi artificial intelligence imekuwa kubwa sana, so learning all the tools za AI ambazo zinaweza kukusaidia zile basic, sawa, eh?
Basics, yeah.
Ehe. Zingine unaweza ukawa unajifunza mwenyewe as you go by, kila siku AI tools zinaongezeka. Lakini vile vile unaweza kuja public relations. Hii ndio kama tu naweza nikasema kama bado tunaweza kusema ni una base na customers, lakini ni publicly, how do you relate na brands zingine zinazokuzunguka?
The brand zingine zinazokuzunguka.
Ehe. How do you, if you intend, labda kama una campaign, labda wewe ni let's say kama wewe ni KFC, how do you get to collaborate with Bolt? Umeona, labda mimi kwenye kampeni yangu sijui labda mtu atayenunua package kubwa za home, za nyumbani, Bolt ni free. Kwa hiyo how do you speak with the Bolt people?
Ni Bolt ni free.
That's public relations sasa hapa tunazoongelea.
Mambo ya co-branding hayo.
Kwa hiyo lazima ujue hivyo vitu. Nyingine hapa kuna vitu kama vile, of course, labda niweke hivi vitu vizuri, sawa. Kuna let's say vitu kama advanced, so advanced, lakini naweza nikasema kama hizi, what do you call hizi za designing programs. So you need to know a little bit of designing.
Yeah, hizi Photoshop hizi na nini lazima
Photoshop skills lazima uzijue, Illustrator lazima kidogo uzijue. Yani siku hiyo labda manake timu ya marketing inakuwaga ni kubwa, kuna designers, kuna nini. What if your designer is sick?
ni
Umeona, eh? Sasa pale
so you have to know how kwamba kuna post ya haraka haraka inabidi itengenezwe hapo.
la haraka. Kwa hiyo yani hivi vitu ni muhimu sana mtu kuvielewa.
At Photoshop hizo, Canva, Illustrator, zote hizo ndo za kuna nini
Exactly. Lakini mambo ya mwisho mwisho hapa naweza kusema hata policy and regulation na ethics ni muhimu sana kufanya. Yani ethics za social media zetu zenyewe, not to violate things, account isifungiwe, sijui ifanyaje, yani zile ethical things ambazo vidogo vidogo mtu anaweza kavidharau, lazima vifundishwe.
kwamba
So hapo ni baadhi ya vitu vichache sana tumezungumzia na bado hatujaingia into details.
vichache sana tumevizungumzia.
Umeona? Kwa hiyo yani kama ni program inajitosheleza. Huyu mtu akitoka hapa definitely unamwajiri kwenye marketing.
Marketing, part ya marketing. Yani anakuwa yani ana nondo za kutosha.
Ana nondo za kutosha. Ni kwamba tu zile field inabidi aende labda field kujifunza vitu vichache, lakini huyu mtu tayari ameshakuwa na upeo mkubwa. Hata ukimleta sasa hivi ndio unaweza kuona gap kubwa la taasisi mbalimbali kwamba unaona hapa kweli kuna mabadiliko. Content zao kwanza zilikuwa hivi, sasa hivi ziko hivi.
Ziko hivi.
Their means of communication was like this, now they are like this. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi gap ya hawa watu ni kubwa sana, yani kuliko hata ninavyodhania, kwa sababu hata mwenyewe sikusoma hivi vitu.
Ni kubwa sana sana sana.
Umeona? Mimi nimejifunzia, na uzuri ni kwamba lazima umrespect bosi wako wa kwanza ambaye alikupa opportunity ya wewe kufanya hivi vitu.
Ya kuna nilisi kabisa yani.
Wewe unakuta mimi nilikuwa na low knowledge ndogo sana, lakini unavokaa naye kuna vitu unazidi kujifunza na mwenyewe unazidi kuelewa.
Unajifunza.
Kwa hiyo yani mimi hichi kitu sio kwamba umesomea.
Yaani hivi vitu ambavyo tunavizungumzia ni vitu ambavyo mtu mwenyewe hata mtu binafsi aanze kutafuta mwenyewe online courses, aanze kujifunza na nini na nini.
Yeah. Of course.
Lakini kama serikali ikiweza kuanzisha hiyo nini hizo course, hizo mitaala kwenye vyuo vikuu, itasaidia watu wengi sana sana sana.
Mitaala, yeah. Of course, of course. So To break up point hapa kuhusiana na hizo sasa, jinsi gani serikali ambayo ingeweza kuintervene kuwasaidia watu kupush forward kuhusiana na hii digital economy.
Digital economy, yeah.
Exactly. Sasa hapo tume break down part ya serikali kiujumla. Kwa hiyo wenyewe akija na hiyo kitu, wakiweka foundation kwenye hiyo mitaala, let's akafundisha na general knowledge kidogo kwenye mashule, let's say kwenye shule za sekondari, kwa sababu bado we need ethics za social media.
Of course.
So itakuwa ni kitu kizuri vile vile. So kuna baadhi ya vitu vivyo tunaweza tukaviangalia ya ni myth na facts kuhusiana na social media au digital economy.
Social media.
Sawa? Kuna wengine wanasema kwamba ili upate deals lazima uwe na followers wengi.
Yeah, kuna hiyo myth ambayo watu wanasema kwamba kupata deals zote mtandaoni, especially labda kwa influencers, online creators, kwamba lazima uwe na followers wengi ili uweze kupata deals. Na tunapozungumzia deals tunazungumzia kitu gani?
Deals tunazozungumzia hapa ni kwamba kampuni ikuone, ikupe contract, ufanye nao kazi. Umeona? Hizo ndo deals ambazo tunazungumzia hapa per se. Ukiachana na za kwako ambazo unapiga, labda sema sijui unauza dukani, unauza, sio unaongelea ile brand imekuona.
Unauza dukani na nini,
Nasema we need, namtaka let's say Adobert aje kutufanyia content ya sijui ya 1 2 3.
yani kuendorse product fulani.
Exactly. Unakuta mtu mwingine hana followers wengi, lakini the way anavyojipresent, umeona? Yeye anajipresent, kampuni inaweza ikakuchukua kwa sababu unaweza ukawa kama spokesperson, lakini in terms of digitalize.
Yani kwamba kuna ile wanasema ukawa UGC creator, yani kwamba ukatengeneza content kwa ajili ya brand. Kuna sababu kuna aina mbili ya kuwa creator.
Exactly.
Unaweza kutengeneza creator sababu wewe unatengeneza content kuweza kupost kwenye page yako uweze yani kuipresent hiyo product katika audience wako.
Ndio.
Lakini kuna ile kwamba unaitengenezea kampuni content ambao watakuja kuipush kwenye media platform zao, ambao ndio hiyo ambao wanaita UGC creators, user generated content.
Exactly. It has, of course, yeah, of course. Kwa hiyo unakuta huyo mtu ana skills kali sana, lakini hana followers au sijui 100K hana. Umeona? Ya labda unaweza kupata hata 10K anafikisha kwa kusuasua. Lakini ukiangalia ana very neat, very neat content. Yaani ana content zake kali, anavyojiweka, anavyojiposition, yani ni way beyond.
Lakini pia ungezungumzia wako na maneno yanapenda sana kutumika sana katika hii kwenye upande wa kwenye kuchagua creators na aina creator economy kwa ujumla. Wako na KOL na KOC. Unaweza ukaelezea tofauti wake ni nini kwa watu ambao hawafahamu KOL?
KOL kwangu mimi naweza nikasema ni mkubwa kwa sababu KOL ni key opinion leader. Sawa? Na KOC ni key, I think ni content creator. Labda tuweke tu kama
Waga KOL ninavyofahamu wanaita key opinion leader, alafu KOC wanaita key opinion customer.
opinion leader. Your opinion customer. Customer. Kuna vivyo nafikiri kuna namna fulani wanakuwa wanaliita ni kama content creators. I don't know if I'm right. Lakini the gap is yule KOL huwa anakuwa ni mkubwa.
Mkubwa lazima awe na numbers kubwa au numbers na influence kubwa.
Numbers kubwa, influence kubwa. Ni mtu ambaye akisimama ni kuongelea kitu fulani ni rahisi kuaminika zaidi. Yaani huyo mtu fan base yake tu ile, yani vibaya mno.
Ni loyal vibaya mno, yani kwamba hata kama haji na kitu gani watu wako tayari. Mfano mzuri tunaweza kutumia mfano wa mtu gani kama Nandy, Zuchu, Diamond, wote tunaweza tuka categorize kama KOL.
Kama kina Nandy hawa Zuchu, wenye ushawishi mkubwa. Hata kuna watu wengine hapo kwenye fashion industries ambao wanafanya vizuri kama nani? Kuna watu ambao wako vizuri sana, wakubwa. Wale ndo wanaitwa key opinion leaders. Lakini kwenye hawa KOCs kwangu mimi bado naweza nikasema ni hawa wa kawaida, they do contents. Yaani kwamba wewe unaona content zao, it's very fun. Wanaweza wasikushawishi kwa kiwango kikubwa.
Kikubwa.
Yaani hao ndo it's a very different level.
Kwamba kwa tunapozungumzia KOL na KOC tunazungumzia especially kwenye kiwango cha ushawishi.
Ushawishi kwenye kiwango cha ushawishi.
KOL ana kiwango cha ushawishi. Mfano akija na product let's say A, akasema jamani hii product ni nzuri, mnaweza mkaitumia. Watu wanaomfuata, influence yake ni kubwa sana, ni rahisi watu kwenda kuitumia hiyo product. Lakini KOC of course anaweza akashawishi, lakini ushawishi wake katika 100% anaweza akashawishi labda watu 40%.
Exactly. Ni mdogo. Unaweza ukaona mfano mzuri, si ndio? Siwezi kutaja kwa majina, wala siwezi kutaja kwa majina aina za product. Kuna mmoja, yaani kuna wale KOLs wakisema neno kwamba hii product msitumie ni mbaya. Labda kwa mfano network yake haishiki vizuri, labda inazingua, umeona?
Vizuri.
Hao watu wakiongea hivyo, jua kesho napoteza Wateja wengi sana.
Percent kubwa sana ya market.
Lakini unakutana na mtu mwingine yupo TikTok, sawa? Umeona eh? Akasema ile kitu bwana, hii mbaya sijui nini nini, watu wasimsikilize sana.
Ni ngumu sana yani kwa watu kumwamini.
Ndio kwanza kuna wengine bado wataenda dukani, wataendelea kununua. Yani yeye wanaona kama ni kidogo sana.
Yani kiwango chake cha ushawishi ni kidogo sana.
Lakini vile vile your muscles kwenye social media, sio tu umebase Instagram ukajiita tu we ni influencer. Wewe inatakiwa ukiongea Instagram wanakufuata, ukiongea Facebook wanakufuata, ukiongea X wanakufuata.
Boko wanakufuata. Wanakufuata.
Yani uko namna hiyo. Wengi ambao ni KOCs wana base kwenye mtandao mmoja, especially TikTok. Wale TikTokers sana tunaweza tukacategorize
Tukacategorize kwamba yeye ana influence katika media platform, kwenye social media platform moja.
moja
Na ndio maana sometimes waga ikifika time ya kuchagua creators au influencers, sometimes waga mnaangalia either kama mnataka wa Instagram au wa TikTok.
wa TikTok peke yake, umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini vile vile myth hii ambayo unasema sijui lazima una followers wengi, kama nilivyo criticize mara kwanza. Issue ni kwamba jinsi ulivyojiposition mwenyewe ni muhimu sana, kujiposition kwenye smartness. Umeona eh? Lazima hata mimi kama mimi na kampuni yangu nikija kwenye page yako niwe attracted to it.
Of course.
Yani lazima tunabidi niwe attracted to it. Nisije nikaja kwako nikakuta umeposti matatu tatu manini manini sijui
Unless otherwise kama wewe aina ya product ambayo unataka kukupresent inaelekea huko.
Nzenti inaelekea huko, lakini kama hautaki elekea huko, don't do that.
Yeah.
Yani don't do that. Yani start act smart all the time.
Act smart yani. Hata kama unafanya comedy, lakini sawa mtu anaamini kwamba ni content, lakini kwenye vitu vingine anakuona upo very smart yani. Anajua kwamba ni mtu ambaye hata tukimchukua kwenda kupresent product yetu hata attract in a positive way.
Positive way. Mimi naweza nikatoa mfano mmoja. Kuna jamaa mmoja itakiwa apige, yani ale deal nzuri sana. So, sasa tumepeleka wana ushawishi fresh, kila kitu fresh. Sasa twende kwenye profile yake. Unaona? Profile kwanza, jamaa amecheki tu pale. Wakaona yani picha ambazo labda unaweza ukasema sio nzuri kwa brand reputation. Yani kama mtu yuko nje, yani kama ni wa mzungu, hawezi akakubaliana na ile situation. Yani jinsi alivyo position mwenyewe. Kwanza page ana mix na sometimes memes sometimes, umeona? Lakini hata mwenyewe jinsi alivyojichafua chafua mwilini, mara sometimes inaonekana labda masigara manini manini. Kwa hiyo mtu mwingine anaona sasa mimi kwa nini nikupe wewe huu ambassador? Nataka nione kitu neat kwenye brand yangu, of course.
Kitu neat ambacho
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vya kuangalia sana, yani jinsi ulivyojiposition mwenyewe kwenye hivi vitu.
Vitu, okay.
Of course, na kinachomata zaidi hapa ni kama nilivyosema ni kwamba lazima wewe mwenyewe uwe really una engage, yani una confidence nzuri.
Yeah, na kitu kingine ambacho tukija kwenye engage yani kwamba kuna ile sometimes pia hata brands wanaangalia ni namna gani unavyo interact na wale audience wako.
Exactly.
Kwa sababu sometimes ni wewe tumesema kwamba sometimes unaweza kuwa huna followers wengi, lakini content unazozitengeneza zina engagements kubwa, kwamba watu ukitengeneza content watu wana comments na wewe unawajibu, yani kuna some kind of conversation ambayo kweli brands zinaona kweli huyu mtu ana engagement, followers wake wanajali kile anachokitengeneza, kwamba wana engage, wana challenge na nini, kwamba kuna activeness fulani ambayo inaendelea kwenye page yake.
Kubwa. Yeah. Una reply, you're active. Exactly. And politeness ya jinsi gani unavyo interact na audience yako, sio na watukana.
Na hata kuna kitu fulani uniambia kuna creator mlikuwa mnataka mumtumie, lakini content zake nyingi zilikuwa ni za matusi. Yani kwamba ana numbers kubwa, content zake zina traffic kubwa, lakini ana reputation ya matusi, yani ni mtu anatukana matusi sana kwenye content zake yani.
Matusi sana. Matusi sana. Mtu kama yule inakuwa kidogo ni ngumu kwa namna moja au nyingine kumchukua.
Kwa sometimes guys, sometimes kama content creator unaweza ukawa una numbers kubwa sana, lakini haina content unazozitengeneza zikakukosesha deals kutoka kwenye brands mbalimbali, labda content zako ni za yani hazijajiposition, yani kwamba brand kampuni mfano kampuni A inasema sasa huyu tukimchukua tutamtumia vipi kwenye kupresent product yetu yani.
Exactly. Vipi?
Yeah.
Exactly. Na nyingine ni kwamba uwe tu una consistency ya sio kwamba wewe una post kwa mwezi mara moja.
Consistency, yeah.
Sio kweli.
Sio kweli yani kwamba leo umekuja kesho umepotea.
Haupo na nini. Kwa hiyo yani lazima kuangalia hizo baseline kwamba wewe una consistency, lakini sio consistency tu ya posting, lakini consistency kwenye aina ya content unazozipost.
Unazozifanya.
Hiyo ni point ya msingi sana, kwa sababu mtu mwingine leo anaelezea kuhusiana na product za simu.
Za simu.
Umeona?
Siku zimeenda, pembejeo.
Kesho Pembejeo.
Sasa
Kaka, mara umeenda umeingia fashion, mara umeenda mpira, unachambua mpira kaka, Nini sasa?
fashion kidogo, unanili mpira. Unachambua mpira.
Tukuweke wapi wewe? Wewe ni Google, unataka kufanya kila kitu.
Kwamba kila kitu unajua.
Sio kweli kaka, sio kweli. So you need to be specific kwa content ambazo unazifanya.
Yeah.
That is consistency. Kwa hiyo hiyo inasaidia vivyo kujenga credibility.
Yeah, sure.
Mfano mzuri, mimi naweza nikatoa kwenye mfano mzuri ni Simkitaa. Simkitaa is one of the best content creators kwa namna moja nyingine, kwa sababu ule mshikaji, yani yeye kwake uta expect ni mtu wa simu.
Simkitaa creator.
Ukitaka kupata genuine phones, definitely I will contact that guy.
Lazima ni the guy
Wewe unaona kabisa, huyu jamaa mwanangu hapa, hapa yani lazima brand za simu zitam approach, zitafanya naye mazungumzo.
mfano leo Simkitaa angetunini simu, alafu kesho unaamka unamwona kaposti ana review chakula, au kesho mwingine ana review mpira. Ile credibility inakuwa ndogo sana.
Inakata sana, inakata sana. Kwa hiyo yani hivyo vitu ni vya kuviangalia sana. So definitely ni vitu kama hivyo, na hata sisi wenyewe vile vile kuna baadhi ya watu tunajaribu kuachana nao ni kwa sababu ya shifting ya aina za content unazozifanya.
Content wanazozifanya hawana consistency
Tumekukuta hivi, umekuwa mkubwa, then baada ya hapo una shift. Sasa sisi hatuwezi, tunatafuta mtu ambaye kidogo anaenda na mstari ambao sisi tunautaka.
na mstari.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu sana. Ndio maana tulisema tokea tunavyoanza hii podcast, tulisema kwamba know where whom to find you. No, that's very important.
Yeah.
Whom to find you.
Fahamu nani ambaye unataka akutafute.
Nani akutafute, nani akutafute. Big time. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vya kuangalia sana sana. Na ingine ni kwamba tumeshazungumzia mambo kwamba kujiposition kama ni mkubwa au ni mdogo. Tumeshaangalia lazima kuangalia numbers, ushawishi wako na nini. Hiyo ndio itadetermine kama wewe ni mkubwa au mdogo.
Ni mdogo.
Na kuna tools basically, global tools ambazo unaweza ukasearch ukampata, kwa mfano Klear, inaitwa moja Klear, K L E A, yeah, Klear.
Yani clear.
Kwa hiyo ile unaweza ukaingiza jina la msanii, sawa, ikakuletea numbers, ushawishi wake. Wamefanya kila analysis.
Okay.
Wamefanya kila aina ya analysis na anaweza wanakuletea kwamba kwa mwezi huu huyu labda anashika top 5, labda top 10 kwenye level ya washawishi ya upande wa music ni 1 2 3, based on number of engagement kwenye social media yake, number of posts, views, nini, wanaangalia vyote, afu ana rate according to the stars na wanakupa rating zake.
Moja mbili. Okay.
So they in order, yani 1 2 3 4 in numbers mpaka ule ambao unahisi the least. Lakini kama umejisajili kwa account yako vizuri, manake kuna kwenye wakati unafanya registration ya account yako lazima uspecify labda wewe ni music artist, labda ni band au nifanye nini.
Ni band.
Kwa hiyo system pia ina logically hivyo vitu based on that kind of logic sense.
Inaangalia hivyo vitu.
Unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta hapo ushajua kwenye platform fulani nani wa kumhunt, kwenye platform fulani nani wa kumhunt, based on your country, based on your region, everything. Kwa hiyo hiyo inasaidia kunani. Na hiyo sio tool ambayo ni free, hiyo inabidi ulipie. Na mara nyingi brand huwa zinalipia, kama hajalipia sijui wanaweza katafuta na kwa macho anaye trend sasa hivi ndio huwa anaangalia.
Ulipie.
Yaani kibongo bongo mtu anaangalia nani ana trend sasa hivi.
Nani ana trend? Na ndo njia ambayo wengi nadhani agency nyingi zinatumia kwamba yani kwamba nani anaye trend sasa hivi, nani ambaye ana mileage sasa hivi tukimtumia.
Hata kama mtu anafanya obvious vitu. Nani anaye trend sasa hivi?
Kitu ambapo of course ukisema kutumia hiyo sio consistent, kwa sababu huyu atakuwa na mileage siku hii, kesho atamnani mwingine, kwa hiyo huwezi kujua.
Exactly. Atafanya nyingine. Na hata kama unajaribu kutumia watu, kama sio vibaya kutumia watu wanao trend, unaweza ukawatumia, lakini lazima umguide kwenye aina ya content anayofanya.
Anazozifanya.
Kama huyo mtu ametrend kipindi hichi, labda unafanya launch, unaweza ukamuita kama bwana, hudhuria kwenye launch yangu, maybe you speak kwenye red carpet, kitu kama hicho, kama at the part I'm experience product yako. Umeona? Sio kama pata na review zaidi into details.
Into details.
Labda yule mtu amekuja kupata experience, so unamchukua kama mtu wa experience. Umenielewa? Kwa hiyo yani hivyo ni vitu ambavyo vivyo kuangalia.
Kumbe kuna vitu vingi sana ambavyo vina involve kwamba unaweza kumchukua hata creator, mtu ambaye ametrend kwenye upande wa launch, aje tu a experience ile product.
Experience. Kwa hiyo watu watakuwa eager kumsikiliza yeye kwa sababu ya trend yake, mileage yake kwa muda huo, lakini yeye atakupa zile general experience.
Mileage trend ya
Bana, mimi nimekuja hapa leo, hii launch, hii product mimi nimeipenda kwa upande wangu, labda nimependa 1 2 3. Kwa hiyo mtu hawezi sana kuingia into details. Ataingia pasha, lakini ameshawafikishia ujumbe watu fulani.
watu fulani.
So hicho ni kitu cha kuangalia sana. So hizo aina za tools.
Tunaenda hapo na play. So hizo aina za tools ni vizuri sana kwa kuangalia. So tumeshazungumzia vitu vingi hapo. Nafikiri sasa huku kwenye tunaenda kwenye kumalizia sasa kwenye opportunities.
Opportunities ambazo zipo kwenye creator economy, kwamba ni niche zipi ambazo kwa sasa hivi kwa Tanzania zina potential sana, especially kama kwa creators ambao wanataka kutengeneza content ambazo zina base katika niche fulani ambazo zinaweza zikapata, zina market kubwa.
Kwanza hapa tukianza kwenye upande wa youth, kwanza cha kwanza kabisa kama nilivyosema ni wewe mwenyewe ulivyojiposition. First position in an impression matters a lot. Yani kwamba hiyo ndo yani opportunity yako wewe iko hapo. Kuna mtu mwingine anaweza akakuchukua Adobert kwa sababu ya jinsi ulivyo na muonekano wako, how you present yourself, how you speak, anaweza kukuchukua. Even you have like I said before, even account una followers wachache sana, yeye anakuchukua wewe kwa ajili uwe kama spokesperson, anakupost kwenye page yake. Umeona? Sio kwamba sio lazima akupost wewe, umeona? Na kwa sababu jinsi amependa ile how presentable you are.
The way unavyojipresent, the way unavyoelezea products.
Exactly. Na sasa hivi siku hizi tumeona unaweza ukaangalia kama soko limebase wapi kwenye opportunities za vijana siku hizi. Unaona kuna ongezeko kubwa la mambo ya tech.
Tech sana, yeah.
Yeah, so unaweza ukaangalia sasa mimi tech yangu mimi na follow wapi. Umeona, labda wewe ni mtu wa tech lakini unataka kuzungumzia labda magari sana. Umeona, you tell about different kind of cars, how they work out, vitu gani, challenges ni. Wewe unakuwa una base huko. Au labda kama ni mobile phones huko. Au kama ni sim cards, sijui hizi network na nini, unaingia na mobile, that's well and good for you. Au labda kwa mfano labda ni fitness, gym nini, unaona siku hizi pia wanakuja pia kwa wingi, trainers, they train people, they invite people to na vitu kama hivyo.
Yeah, to trainers, yeah.
Vingine unaweza kukuta labda hizi restaurants, kwenye restaurants pia kuna namna nyingi sana ya watu kufanya content kule.
Yeah, food creator, wale ambao mtu anatembea restaurants mbalimbali, ana review vyakula au hizi places kama restaurants na vitu kama hivyo.
Exactly. Lakini kitu kingine vile vile kwenye hii kuna as a spokesperson, nafikiri niweke kama hivyo. As a spokesman, jinsi ulivyojipresent wewe, unapokea kama ile platform base yako ya as a spokesperson, yani unakuwa on behalf of somebody you can speak something.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Lakini vile vile as students inabidi kujibrand mapema. Hata kama wanatoka chuo nini, lazima kuangalia jinsi gani anaweza akajiposition kulingana na vitu ambavyo tumevisema. Yani positioning yourself. Umeona? Make sure you're neat, clear, uko na yani uko vizuri, yani usio na makando kando kwenye page zako. Then you might be one of the content creators.
Yani page usiposti kila, yani hata kama kuna page, una page personal, tengeneza pages ambayo unajua msai ni kwa ajili tu ya content creation au ku present ideas ambazo niko nazo. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo baadaye unapokuita unakuwa unaweza kuwa unapata opportunities za kucollaborate na content creators wengine. The more you collaborate with other content creators, the more you have the mileage ya kuweza kusonga mbele, kuonekana zaidi, kufanyaje, kufanyaje.
Wengine mileage.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe binafsi lazima uviangalie. Yeah. Kwa hiyo hapa labda kwa kumalizia, making it a conclusion kwa hii topic yote, yeah, kwa kumalizia.
Conclusion kwa kumalizia.
So as we said, learn to position yourself. What do you want? What do you want to do? Unataka na whom to find you? Hii ni kitu cha msingi sana na inabidi uanze kidogo kidogo.
Kizi kidogo.
Tulisema kwamba consistency is key, kwamba hata kama leo unapata viewers 5, kesho unaweza ukapata 20, kesho unapata 30, usife moyo.
Yeah, kwa sababu kuna sometimes hata mwenyewe napataga DMs watu wanauliza, bana, mbona mimi nafanya content muda mrefu lakini sioni numbers, sipati mileage, sipati attraction na nini. Nini, yani wanasema content, yani wanasema content game it's a long run, wanasema it's a long run game. Yani ni kitu ambacho ni cha muda mrefu ambacho lazima u play part. Unaweza ukatengeneza hata content ya 50 zisipate mileage, lakini content ya 51 ikaenda ikakufanya ukaenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho anza taratibu, start small.
Small. Na vile vile kikubwa ni kujifunza kila siku. You learn every day.
Yeah.
Kwa sababu unaweza kukuta mtu analalamika kwamba kwa nini siendi live, lakini unaweza kukuta hata posting time yake sio nzuri.
So nzuri, yeah.
So you have to learn those things. You have to learn kama content zako, do you create hooks?
Yeah,
Yani zile za kuweza ku attract watu.
hooks nzuri, yeah.
Ile kwamba ile first 3 seconds za video, do you always attract somebody to watch the entire video or no?
To watch it, yeah.
And na siku hizi tunaenda kwenye shorter reels, yani kwamba 30 seconds au 15 seconds ndio zinakuwa zinafanya vizuri zaidi kuliko zile za long.
Zitafanya vizuri sana, yeah.
Umeona? Kwa hiyo vitu hivyo ni vitu vingine vya kuwa navyo makini, lakini vile vile Ukishaweza kujiposition mwenyewe, ukishaweza kuanza sasa start small kama ulivyosema, hapo sasa serikali vile vile inabidi sasa waangalie kwa upande wao, kama tulivyo tumeongelea sana kuhusiana na mtaala wa kuintroduce hichi kitu, kuwafundisha watu ethic things, lakini the fundamental knowledge to everything kuhusiana na digital economy. You want tax, make sure you know how to make a better foundation, ufanye a better path ya wao, environment ya wao, mazingira
Foundations, environment, mazingira mazuri ya wao kuweza ku contribute vizuri na kuplay part katika swala la ulipaji na nini.
walipaji wa kodi na vitu kama hivyo. So hivyo ni vitu vya muhimu, lakini vingine ni kwa upande wa brands zenyewe vile vile inabidi ku value our content creators. Of course they do value na, lakini vile vile inabidi ku value in terms of how they pay them, how the contracts are, yani kuweka mazingira yao mazuri kwenye upande wasiwakandamize, kwa sababu wewe unafanya content za aina fulani, ah, wewe bwana tutakupa 50,000 bwana, au labda 10K, 20K.
Of course. They pay them. Wasiwakandamize sometimes, yeah.
No, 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 that's not how it works.
10K
Watu wanalipwa hela nyingi kwenye upande wa namna hii.
yeah.
So hivyo vile vile kwa brands lazima kuangalia, lakini vile vile brands lazima wawe na jicho la kuweza kujua nani atafaa kwa kampeni gani, nani atawafaa wao, wao kama wao.
Gani, eh. Yeah. Hicho pia ni kitu ambacho pia naona brands nyingi bado zinafeli kwamba hazijajua ni aina gani ya influence. Sio kila creator anaweza akafiti katika kupush certain kind of brand or service. Kwa hiyo inabidi wajue ni nani ambaye wanataka kumtumia.
Naam.
Hata kama mtu msanii nani creator yeye anaweza akawa na mileage kubwa, lakini anaweza asifae kwa muda huo kutumika na brand fulani kuweza kupush product au service fulani.
Yeah, exactly. So na hivyo vitu vingine vile vile ni how to build their relationship. Yani kwamba kuna after, as I said, kuna after.
Relationships, eh.
Lakini after ni kwa wapi? Kwa brand vile vile na hata kwa influencer mwenyewe.
Mwenyewe.
Kwa hiyo yani how do you guys associate yani relationship? Je, mkishamaliza pale ndo mmemaliza, mmeagana? Je, mimi nikiwa na shughuli yangu nitakuita? Hata kama sijakulipa utakuja?
Kulipa, mahusiano mazuri, kwa sababu yasiishie tu pale kwamba ndani ya ile muda wa contract ikaishia hapo.
Mahusiano mazuri ni kwenye contract afu ikaishia hapo.
Bidi tutengeneze kwamba kuwepo na mahusiano mazuri kati ya creator na brand, kwamba hata kama kuna sometimes kuna launch inafanyika, wanaweza kuwa involved, yani kukualikwa ambavyo vitu ambavyo
Ya brand yenyewe. Yeah, kuna vitu vingine you don't need, yani hatuhitaji sana kulipana. Vitu vingine ni relationship tuliojengeana. Umeona kwamba bana, this time na jambo langu kidogo, unaweza ukaja na kualika, unafika, unafanya nini, moja mbili tatu, that's good, you showed up, nini, vitu kama hivyo ni relationship nzuri kati ya wewe na brand husika.
yeah.
So vitu kama hivyo. Na kwa sasa hivi ni kwamba as you said hapo, unahisi ulikuwa umeweka punchline yako hapa, creators economy sio future, tayari ni sasa already.
Ni tayari sasa.
Kwa hiyo yani
Kwa hiyo, yani the point ni kwamba creator economy ndo, yani ndo kitu ambacho kiko, sio kwamba ndo tunaelekea, tuko sasa hivi ndo kitu kinakuwa.
yeah, it's now, yani it's already starting, already started.
Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi kiangaliwe kwa macho mawili au matatu kwa kuna nanili na watu.
Yeah, exactly. Kwa hiyo yani hiyo ni kitu cha muhimu sana watu kuangalia kwenye upande wa digital economy.
Economy
So there's a lot. Labda next time kwenye podcast inayofuata tuta break down sasa.
nyingine. Of course, yani madini tuliongea ni mengi sana.
Mengi sana.
Yani leo tumebrush ili kuweza kuintroduce hii concept ya creator economy, lakini I think siku zinazokuja huko tutakuja kuchambua like kimoja kimoja, kukielezea na kudive in kwa undani zaidi.
Yeah. Into details.
In case kama kutakuwa kuna swali lolote, unaweza ukaacha comment yako hapo chini, tutakuja kuzireply katika sessions zitakazokuja.
Session inayofuata. Yeah.
Ila all in all, asante sana, karibu sana kwa kuja Mr.
Thank you very much.
Andrew, and let's meet on the next episode, bro.
Thank you, Albert. Yeah. Sawa sawa.
Yeah, bye bye guys.
Bye.